Rambo. Yeah.
Okay.
Rambo. Yeah.
Hapana, tunaweza kuwa vile vile hawa hawawezi. Watoto wale wangaba na na baba. Hii inaweza ongezeka kwa coffre hii.
Kabudongo ka mtekiteke. Tuna bado mna kwa ifoto hey. Mnakuwa hapa karibu na
Na mara wengine wanapasha kuya tu.
Sogelea Monsieur l'Abbé.
Naitia katapa hivi.
Apiga cameraman.
Masia picha ibane pia.
Na mimi kwa
Tunashukuru raia ya Butembo. Difegu iliweza kuandaa kampeni ya kuomba vitu, kukusanya misaada ajili ya kutia nguvu, kuonesha wapambanaji wetu wa jeshi la taifa na wale wapambanaji wa Zalendo kwamba tuko nyuma yao na waweze kusukuma adui mbali sana, wamfukuze na waweze kutoka kwenye ardhi yetu. Raia wa Butembo walifanya juu chini, waleta michango mbalimbali na kwa pesa tuliweza kupata dola 451.5, na vitu vyenye tulipata vitu vipya, hapana vitu ambavyo vimevaliwa, vingine vilitoshwa kwenye maduka, vingine vilitoshwa kwenye wamama na baba wanaouzisha nguo zenye tunataja Vietnam nzuri sana, koti za kuwakinga kwa vula na koti za kuwakinga kwa baridi, na vingine vilitoka kwenye maduka vilikadirishiwa kuwa vya bei ya 422 27.1. Difeguna alileta mchango wake ya kiasi ya dola 100, na kwa jumla tuliweza kupata vitu vinavyokadirishiwa kwa dola 979. Hivi ni shukrani na kusema kwamba kama kawaida ya kazi zetu za Difegu tunayo haja ya kuleta ripoti, na sio tu haja lakini ni mapasho vile. Na tulienda jana kuvipeleka, tulienda huko Lubango ambako ni moja ya eneo ambako kuna wanajeshi na wapambanaji wa kizalendo ambao wanangojelea kupambana na adui ambao wanapenda kuwafukuza adui mbali wakiendelesha na mzaa yao hii. Na tulienda hapo, tuliona jeshi wetu ambao wanapatikana huko. Tuliona vile timu mbili, kundi mbili za wazalendo. Ya kwanza ni ile ambayo inaitwa Leopard na ingine inaitwa FAR. Wote walibeba vitu, walipokea vitu na furaha sana na shangwe kwa kukuta raia ya Butembo inawasapoti, na wanasema kwamba nguvu yao na juhudi inaongezeka kabisa sana, sababu kitu kidogo hii inaonyesha kwamba si wao sio peke yao. Hata wanajeshi walienda kutukumbusha kwamba walipopambana tena na M23 hiyo Goma, walipata nguvu ambayo ilikuwa inatoka kwa raia walipokuwa wakiwaletea maji mgongoni kwenye vyombo mbalimbali, hata biskuti wakiwafuata nyuma kwenye mapambano. Alisema walipata nguvu zaidi, na walilinganisha hii tendo ambayo raia wa Butembo walifanya kama tendo hiyo, na kusema kwamba nguvu tena inaongezeka zaidi. Hivi wanaleta hongera kwa raia yote, na tutaweza vile kuwafata. Ninajua habari hii vile wanahabari wanakuwa nayo. Tuliwapelekea nini? Tuliwapelekea vitu ambavyo wanavyo haja. Mbele tuende huko, tulikuwa tumetuma watu mbele wafanye utafiti nini ndio shida zao, katika lengo moja tu hii ya kupenda wapambanaji wetu wa kiserikali hawa FARDC pamoja na hawa wapambanaji wa kizalendo waweze kutusaidia kwa kupiga vita hii vizuri. Tulikuta kwamba wanajeshi wetu hawana haja ya chakula sana, na kwa hiyo chakula ni nyingi, na wao waliweza kutuambia hivyo wanakula kabisa vizuri na mara tatu.
Lakini walisema hiyo kitu ambayo tulipeleka, iwe vazi iwe hata sehemu ya chakula, ni wamepokea kabisa kama hiyo maji na vitu vyakula ambavyo raia wa Goma walikuwa wakiwaletea. Wazalendo wanayo shida nyingi sana, nyingi, chakula hawana, sababu ni vijana ambao hawajakuwa wakisaidiwa kiserikali na ambao wanasaidiwa na serikali, hawana chakula, hawana vazi. Ni vijana ambao wanashimama, wengi wao hata wanaenda bila kubeba chukua vazi zao. Baridi ni nyingi huko ambako tulienda Lubango gisi nasema, na katika pori ambako wanalinda wanafanya ulinzi, lakini walikuwa hawana hata shari zinazowasaidia. Tuliwachukulia hizo nguo za baridi na za mvua za kuwakinga wakati wanaweza kuingia katika pori. Tuliwachukulia sasa viatu ambavyo tunataja botini kama tunavyozoea kusema, kusudi hata wanapoenda katika pori kwa kupambana wasiumizwe ama wakingwe kabisa. Na walifurahi sana. Ingine ilikuwa mavazi, ingine ilikuwa chakula kama naeleza mafuta na vingine vitu vingi. Walifurahi sana, na tuliongeza bashi sababu tulikuwa tumepata habari pitia wale watu walioshuka huko kuona haja yao kwamba wengi wao hawana manyumba, hawana nafasi kwa kulala. Na tuliwapelekea bashi kusudi nao wajenge sawa wa askari nyumba ambazo wanaweza kuwa usiku wakilinda, na walifurahi sana kabisa. Hivi shukrani zetu ni kwa raia ambao walitutilia imani kwamba Difegu inaweza kufanya kazi hiyo, na ilionekana kwamba walikamata jambo hiyo kama yao, na ni mwito kwa adui kwa kuonesha jiji la Butembo kwa jumla haimtaki kabisa, na imesapoti jeshi lake, imesapoti wapambanaji wao wa kizalendo kusudi waweze kuwapiga marufuku. Japo kuwa kuna watu wa moja moja ambao wanaenda kusaliti, wasizani kwamba ni raia wote ndio wanasaliti. Raia iko nyuma ya jeshi lao, raia inakuwa nyuma ya wapambanaji wao. Hivi tuliweza kushuka huko na tukirudi salama. Walitupokea vizuri, ni vijana wa baba ambao na wasichana wapo ambao wamejiandaa kwa kufa ama kwa kupambana ajili ya nchi yetu, sababu wanaweza hata kufa kwa magonjwa. Na tunashukuru watu wote ambao walitusaidia wakati vile tuliomba dawa mbalimbali, sababu tulituma huko dawa hapo mbeleni tulipopata habari kwa watafiti wetu kwamba wanashikwa na magonjwa sana, sababu wengi walikuta baridi, walikuwa wakizoea kwenye eneo ambako kuna kifukutu, na waliweza kufurahi kabisa. Kufatana na siku kuu ya kesho tariki 2 Agosti, ni siku kuu ambayo imeandaliwa tayari na imetambulikana kiserikali nchini Kongo kwamba ni siku kuu ya kukumbuka wafu ambao wamekufa kimbari na wengi kwa idadi ya juu sana katika Kongo yetu. Wameuliwa na adui toka nje, wengine wameuliwa hata na watu ambao wanafanya kazi za ulinzi hiyo kimataifa kwa ngazi zote, wengine wameuliwa kimbari hatujui na watu ambao hawajulikani hivi. Kwa sababu idadi imekuwa juu sana, kesho ni sherehe ambayo imetolewa kusudi nchi ya Kongo ikuwe ikiheshimisha roho kwanja zao ndugu zetu hao ambao wamekufa kimbari, vile iwe na kuwa muda ya sisi kupaza sauti kwa kusema watu wamekufa wengi, itambulikane kama genocide, kama vile nchi zingine watu wanapokufa wengi na wakifuatilia kabila fulani. Na hasa kesho tumetambua kwamba yote wanaofuatilia wauaji wetu wanapenda wakamate, wanabeba madini yetu, wanabeba hiyo ambayo ni uzuri inayoonekana katika udongo yetu. Ni kusema imekuwa vita ya kiuchumi, ndio sababu kusema neno Genocost ni kusema imekuwa vile na njia ya kiuchumi, na ndio maana tutapaza sauti kusudi roho za ndugu wetu na kifo vyao viweze kuonekana vimeheshimishwa, sikuwe ni nyama, ni kama nyama ndizo wanaua huku kila siku, lakini watambulikane kimataifa kwamba ni genocide, na hasa vile madini nyingi na vitu vingi ambavyo vimebebwa katika udongo wa Kongo vitambulikane vile. Sasa huko kwetu, sababu niko tunaweza kuidadisha watu wengi wengi sana ambao wamekufa huko Beni na kadhalika katika eneo zingine zote, sababu hadi amevamia fasi mrefu, fasi nyingi. Tunaombwa kushiriki kwa wingi kabisa, kwa sababu tutakaposhiriki kwa wingi tutaonesha kwamba ni sisi ndio tunateseka zaidi.
Inaomba umati wa hapo isifanane umati wa Lubumbashi ambako hakujauliwa watu sana. Ndio tuko wandugu, tuko taifa, lakini naomba ndugu wa Lubumbashi waone kwamba sisi ndio tunalia sana na walisaidia watu ambao wanalia kweli. Tukue wengi. Naomba uwanja wa matokeo ujae sana. Tutakuwa hapo tangu saa 8 ya mchana na tutamaliza haraka sana. Kila mtu aje na buji yake, tutaziwasha kwa ajili ya kulalamika kwamba haki ajili ya watu hawa wetu ambao wamekufa na kuuliwa, haki ajili ya genocide hiyo itambulikane kiserikali, kimataifa, kingazi ya kimataifa, na itakuwa muda vile ya kuweza kulia wenzetu wote ambao wanakufa, tukitambua huko Beni kwamba karibuni hapo tariki 15 Oktoba nayo ni siku aliyoanza sasa kuwachinja wenzetu hapo Beni, kusema tutakuwa hapo tukijikosandre kisala vile, kwa sababu tutakuwa hapo na mapasta, tutakuwa hapo na mwalimu atakayeleta neno fupi tu, mwana historia ambaye ni mtaalamu wa historia, atatujulisha vita ya Kongo imeanza lini na namna gani. Hii itatusaidia tutambue, kwa sababu ilianza hivyo na lengo ni hivyo, basi tutambue kwamba silaha zetu tutakamata hivi na hivi na tuende hivi na hivi kwa kuweza kulalamika amani kwetu. Tufike wengi na baadaye tutahimizana tunaweza kuhimizana kwa maneno, na baadaye tutawasha hizo buji zetu, mishumaa yetu kwa kuweza kusema roho zao zipumzike milele, ziendelee kupumzika milele na haki ajili ya vifo vyao. Asante.
Na kuhusu sasa mazungumzo kati ya DRC na Rwanda yaliyopatikana Rwanda, una malengo gani?
Tunayo moyo wa kuchoka tulipofata habari hii, sababu wakati pale raia inasonga mbele kwa kukua nyuma ya jeshi yao, kukua nyuma ya wapambanaji wao wa kizalendo, kwa kusema msonge mbele, tuko nyuma yetu, tupiganie udongo wa babu zetu. Imeonekana serikali inayo mawazo yengine na inaenda mbali kabisa na mawazo ya raia, na si vizuri katika nchi ya kidemokrasia viongozi fulani kukamata mpango kama na huu ya kusimamia taifa na kwenda kuweka sagneta zao kunako vikaratasi kwa kukubali maneno na watu ambao wamekwisha kutupigisha magoti. Adui alikuwa naomba apigwe kabisa, na akishapigwa ndipo wanaweza muuliza anatafuta nini. Lakini kwa sasa tumechoka, hasa zaidi maneno ambayo serikali yetu imesema itafanya, itapambana na FDLR. Inaonekana kwamba wameendea kwa pendekezo za Rwanda, na hiyo ni mambo ambayo inatufezeresha, inafezeresha taifa yote, inafezeresha jeshi letu, inaonyesha kwamba hatuko wasujaa, na ni haya sana wakati sisi raia tulikuwa tukishikamana kwa kuunga mkono jeshi yetu na wapambanaji wetu, na tunadhani kwamba hawa ambao wameenda kusahihi huko, ambao wala ambao waliwatuma, tunaamini kwamba hawatatufikisha kwa ngazi za kuingiza hivyo vikosi kufanya balkanization ya kiadministrator. Hii itakuwa hatari sana, na tunajua kwamba wamepatia siku chache tu, wamesema kutakuwa wataalamu ambao watakaa na wanaopaswa kuleta ripoti siku mbele ya siku 15. Ni siku chache kidogo ambazo waliwapa sana. Kusema wameonekana wamefanya haraka haraka, wamekwisha kupanga mipango yao, na tunawapatia angalisho kama raia. Ni sisi ndio wa kusema neno ya mwisho. Tunasema iwezekane tu tuangalie kwamba yale ambayo wameweza kutambua kufanyizia Rwanda ni mambo ambayo hatutatamani kabisa, ambayo itaweza kuhatarisha udongo ya babu zetu. Basi wakati adui itaweza kusogea nao vile tutaweza kufatana nao kwa sababu hata kama wamepewa uongozi hawakupewa ardhi hii wao wenyewe, ni ardhi ya babu zetu, na walipewa confiance tu ya raia, na wengine pengine walipata fursa ya kutajwa kuwa kiongozi fulani, lakini haiwapatie nafasi ya kukamata mipango mibaya ya kutia ardhi yetu katika hatari ama hata ya kuhatarisha ya kugawa nchi yetu. Tunadhani kwamba hawatafikia hapo, na sisi tunadhani kwamba jeshi letu litapambana tu na wapambanaji wa kizalendo. Tunayo imani hiyo, sababu ndiyo tunangoja adui aende mbali, asiende mbali kusema anaenda Rutshuru. Rutshuru ni yetu.
Walikale ni Masisi ni kwetu, aende mbali arudi kwao, na ndio maana tunapendelea hata baada ya hiyo kukuwe haki inatajwa justice transitionnelle, watu hata kama makosa zimepita ziweze tena kuangaliwa na watu waweze kuadhibiwa. Ni kusema yote yaliyofanyika Luanda ni mambo ya kuchokesha akili zetu sisi ambao tumebaki kuna tunaishi.